Lakini jambo la pili ambalo nilikuwa namshauri huyu binti, nilimuuliza kitu kimoja. Binti, unaweza kukibeba kile kitu ambacho huyo mtu anayetaka kukuoa anacho? Nikamuuliza, huyo kijana ambaye anataka kukuoa, maisha yake yakoje? Na kusudi gani? Yaani kuna kusudi gani ambalo Mungu amemuumbia kufanya ambalo wewe binti uliyeokoka unapaswa kwenda kulisaidia kwa yule kijana? Akasema hana anachofanya. Nikamwambia sasa unaenda kufanya nini kwenye maisha ya yule kijana? Kwa sababu mwanamke ni msaidizi, maanake ni msaidizi wa kufanana, msaidizi wa kufanana. Sasa msaidizi ni mtu ambaye anaenda kusaidia to boost up kile kitu ambacho mume atakayemuoa kwa wakati huo ujao. Sasa ikitokea kwamba kijana ajui kusudi ambalo ameumbiwa au huyo mume mtarajiwa, binti anaenda kufanya nini kwenye maisha ya kijana? Nikamwambia kabisa, kama hutaki kuyauza maono yako, kama hutaki kuuza destiny yako, kama hutaki kuuza kile kitu ambacho Mungu amekupa ndani, you should wait. It's better you wait. Yaani ni bora ukae ukasubiri majira ya Mungu. Alafu Mungu akakuletea mtu ambaye amekufaa kabisa. Kwa sababu haiwezekani wewe unashinda kanisani, unashinda kwenye maombi, unashinda kwenye mifungo. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kile kitu umeweka ndani yangu, kistawi, kichanue. Alafu anakuja jamaa from nowhere tu, in the name of love, unauza kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Utakapoenda kwenye maisha ya mtu ambaye hana kusudi lolote, hajui hata nini ameumbiwa kuja kufanya hapa duniani, jua kwamba unayauza maisha yako na umejiuza moja kwa moja kabisa kwenye ufalme ambao hautakaa hata siku moja uone mafanikio kwenye maisha yako. Kwa hiyo nakushauri na wewe binti ambaye siku moja utakuja kuolewa, siku moja utakuja. Kitu kimoja ambacho napenda kukushauri hapa ni hivi, anapokufuata kijana mwenye lengo la kukuoa kabisa na lengo la kukuoa, angalia kwanza anafanya nini. Kile kitu ambacho Mungu amempa ndani yake kufanya, anafanya nini? Na kama anafanya, je, utaweza kukibeba? Utaweza kumsaidia kukua hapo? Utaweza kumsaidia kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, mtu mmoja anakimbiza 1000, wawili wanakimbiza 10,000. Kwa hiyo maana yake ya kwamba unapoenda kuunganika naye unamsaidia kuboost kwa mauli. Kitu kimoja ambacho napenda kukushauri hapa ni hivi, anapokufuata kijana mwenye lengo la kukuoa kabisa na lengo la kukuoa, angalia kwanza anafanya nini for living, anafanya nini kuishi, kile kitu ambacho Mungu amempa ndani yake kufanya, anafanya nini? Na kama anafanya, je, utaweza kukibeba? Utaweza kumsaidia kukua hapo? Utaweza kumsaidia kustawi hapo? Kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, mtu mmoja anakimbiza 1000, wawili wanakimbiza 10,000. Kwa hiyo maana yake ya kwamba unapoenda kuunganika naye unamsaidia kuboost. Yeye anakuboost cha kwako na wewe unaboost cha kwake. Ndio maana ya kuwa msaidizi. Kwa hiyo unapoenda unamsaidia, msaidizi wa kufanana naye, unamsaidia kuboost kile kitu ambacho anacho ndani. Kama unaona huwezi, hata kama anacho ila huwezi, usimwambie ndio. Watu wengi wameingia kwenye ndoa hawakuwa wametafakari mwanzoni kwamba naweza kukibeba hichi kitu cha huyu mtu, naweza kulibeba hili jambo la huyu mtu, naweza kumsaidia hapa akakua kiroho akastawi. Hakukuwa na hicho kitu kwenye mawazo yao wala fikra zao. Sema nina maono yangu. Ukiwa binti usiwe na haraka sana. Hakikisha kwamba kijana anapokufuata unajiridhisha vya kutosha. Ninaweza kukibeba hichi kitu alichopewa huyu kaka. Nina uwezo kabisa wa kukaa nikakiatamia kama kinahitaji maombi, kama kinahitaji marekebisho ninaweza nikasaidia. Kama kinahitaji kukibeba, kumsindikiza kwenye huduma ninaweza. Kama hawezi, acha, usimwambie jibu la ndio. Lakini usimwambie mtu ndio kwa sababu tu ni mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wana careers tofauti tofauti. Kila mtu Mungu aliyemweka duniani au aliyemfanya kuwa mtumishi wake amempa kitu cha kufanya tofauti na mtu mwingine, havifanani hata siku moja. Watumishi wa Mungu hawafanani kwenye vitu ambavyo Mungu amewapa kufanya. Kwa hiyo unapomwambia ndio, hakikisha kwamba hicho kitu kipo ndani yako wewe. Unaweza kukibeba, unaweza kukibusi, unaweza kukistawisha. Kwenye kila mafanikio ya mwanamume yupo mwanamke nyuma ambaye ana boost jambo kutokea. Kwa hiyo hakikisha binti, kabla hujamwambia mtu ndio, umejiridhisha kwamba hicho kitu unaweza kukibeba. Sio anakuambia kaka watu, ninaenda kuomba mlimani siku 3, unamwambia hapana, nitaishije? Kwa watu wasiliani, sitakupigia simu, sitakutumia message, anakuambia simu itakuwa off, sitakuwa hewani. Binti unaanza kukasirika, Unaanza kununa. Kama hauwezi, sio kila mtu ameombewa hivyo vitu. Kuna watumishi wa Mungu wao hawaendi mlimani, wanaombea nyumbani wakiwa na wake zao. Hiyo ni kitu amepewa mtu kukibeba na anaweza. Na kuna wale ambao hata akienda mlimani akaombe, it's for the sake of God's kingdom. Nenda tu mume wangu, maadamu utarudi na maadamu ni ufalme wa Mungu, nenda. Sasa kama huwezi kubebana na hayo mambo, usimwambie mtu ndio. Na kama unajiona kabisa huwezi kuolewa na mtumishi wa Mungu, hata kama upo kanisani, usimwambie ndio. Hata kama binti unaona kabisa mimi hapa ninaweza kuolewa na mtumishi wa Mungu, siwezi kuolewa na mfanyabiashara au mtu mwingine yote, usimwambie mfanyabiashara au mtu mwingine yote ndio. Mwambie yule ambaye unaona ndio unaweza ukakibeba kitu chake. Ili uje uishi stress free marriage, make sure kwamba umekubaliana na maono alionayo kijana na una uwezo wa kuyabeba.